Yake ichomeke huyo. Ya Rabbi, ona ndugu yangu ule aanguke. Ya Rabbi, wamwona ule rafiki yangu afanyike hivi. Ya Rabbi, wamwona ule ndugu yake wife juzi pap, kazi yake kudondosha tu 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 tu. Mungu hakupi. Mungu yampa mtu rahim. Yani Ismullahi al-Azam ile amemkuta adui wake ana shida, yuamwambia ya Rabbi, kwa Ismullahi al-Azam hii muondolee shida adui yangu. Hadha Ismullahi al-Azam hapelekewi kila mtu, uta misuse. Mungu hampi mtu wa kumisuse. Mungu yampa mtu amjua huyu ima ataihifadhi au ataitumia vizuri. Ataitumia hali mbaya za kimaisha watu, ya Rabbi wafarijie, ya Rabbi fulani mgonjwa mtatulie, ya Rabbi mtoto fulani ana kadhaa, fanyie kadhaa. Wewe mwenyewe waenda mtu ankupiga ngumi na wewe unasema la ilaha illallah, hebu niambie, na wewe huna rehma, tia ngumi wewe, ngojea Allahumma kadhaa. Yeye si ngumi, ardhi mize kabisa, tena mbele yako. Ona lazima wewe mtaona na nyinyi mnichunge. Si ajabu yani ukawa sasa watishia watu, nyinyi mchunge na nyinyi, leo ni huyu, kesho la la, huwezi kupata sema la. Lazima uwe na rahma, lazima uwe ni mtu wa kupendea watu khairi. Kwa hiyo dhikri tulete kwa wingi na moyo wetu tufanye nini? Tusafishe. Kiusafisha kisha ukaanza kutest hizi, utafungukiwa na Ismullahi al-Azam. Hasid hapati Ismullahi al-Azam. Haqid hapati Ismullahi al-Azam. Mwenye hasira za kulepuka na kupiga watu na kufanya nini hapati Ismullahi al-Azam. Mwenye kutukana hapati Ismullahi al-Azam. Lazima uwe safi ndani. Nimepokea kwa Sharif Khitami, kwa wale ambao kwamba wamjua, huyo alikuwa ni mmoja katika watu wema na ni ulama wa Mombasa. Huyo alinipatia ijaza ya dhikri ya kusafisha moyo. Yani mtu akiona, unajua mara nyingine sio wewe wataka, yani ni tayari, yani built in iko hivyo, yani moyo wako. Ukimwona mtu amevaa hata kanzu mpya, antoa wapi huyu? Kanzu tu mpya, yani ishakuwa kero, wacha apate Honda au gari. La, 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 kanzu. Kanzu nini? Ameingia na mafuta mazuri tu, yoinukia. Amenukiaje leo huyu? Nani amempa? Au amenunua wapi? Yani roho ya kazi yake ni kukereka tu. Na siku zote hasidi yuaumia, maana hakuna jambo zuri la mfurahisha mbele yake. Sasa yawezekana yenyewe iko hivyo moyo wako. Njia ya kusafisha moyo ili uwe una mahaba, wapenda kheri, wafurahikia neema kwa watu, ni ulete la ilaha illa Allah mara 300 asubuhi kila siku. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Lakini zimalizike, so 10, halo, sawa sawa, inshallah, basi kesho inshallah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Oh, husu ataka nini bwana? La ilaha illa Allah, la haiendi hivyo. Hii dozi yake imekaa hivyo. Yaani kama Panadol huwezi kukula kipande ile 500 gram ukaikata mara 10, kila dakika 3 wapeleka 5 gram 5 gram 5 gram. No, hiyo 300 ni dozi moja hiyo, lazima iende kak namna hiyo, kama Panadol ya 500 gram. La ilaha illallah 300 haichukui hata dakika 3. Yani ni la ilaha illallah nyepesi, la ilaha illallah. Bora tusifanye zile zetu iwe la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ulete zako 300 kila siku asubuhi, utakuta moyo wako uanza unakuwa purified. Unaanza sasa, mbona nasikia kumpenda hata huyu. Itafika mahali mtu atakutukana haswa na umpende, hata haihusiani. Kwa nini umchukie mtu anayekutukana? Kwa nini ankupiga? Hata akikupiga kwa nini umchukie? Au kwa nini umwende kinyume? Au kwa nini kadhaa? Haina, una faida gani yani? Lazima moyo wetu uwe mkundufu, uwe mpana, uwe wapendelea watu kheri, wafunga macho kwenye mabaya ya watu. Hapo ndio wewe utapata sasa yale makamu makubwa. Kwa hiyo la ilaha illallah 300 kila siku asubuhi ukileta, basi inasafisha. Kuna hadithi? Hakuna hadithi. Kuna aya? Hakuna aya. Maki mara nyingine kuna vituko.
Kuna hadithi yenye kusema man qala la ilaha illa Allah 300 marra nadhafa qalbu? La, hakuna hadithi hizi, zinaitwa tajriba mujarrabat, imejaribiwa na ikafanya kazi. Je, yafaa kujaribu? Yafaa kujaribu? Aiwa, yafaa. Sheria haijakataza kujaribu. Kwa nini haijakataza? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna fad'u biha. Kwa mimi nimetumia au la ilaha illallah ni shirki, labda ije dalili ya kusema la ilaha illallah shirki ndio basi. Kwa nini 300 isiwe 100? Kwa sababu 100 haikufanya kazi.
Tafash
Haikufanya kazi. Labda wewe kwako itafanya kazi, fanya kwa 100 100, haina shida. Basi kwa nini isiwe 500? Ukatazwe kufanya 500.
hata alfu
Hata 1000 engeza. Hii dozi yake ukipandisha haiwi sumu, si kama dawa zingine. Ukipandisha bado ni nur ala nur. Kwa hiyo naona kwa haya machache, ni mengi, maanake ni jisali moja nimezungumza takriban.
na asila watu labda kuuliza maswali Abu Faisal.
Aiwa, kwa haya naona tutatosheka inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi. Kama naam, ziko dakika
Maswali pia utapewa, watataka maswali
na mpaka saa 2 kuadhini na kuswali au kuadhini na kuswali.
maalumati mtu kama kuna mtu ana swali zauliza, swali la darasa, swali la nje la darasa.
Taib, kwa vile tumetaja hasad na hasad wayagusa watu wingi, labda tuifungue hii mada kidogo.
Hasan,
Aiwa, maana hasad watu, kila mtu akitoka nyumbani hata kiteguka tu, kuna nani leo siku imeshaharibika hii.
hiyo ya dhikri. Kuna maswali mazuri ya dhikri Abu Faisal.
Naam.
Siku hizi kuna ikhtilafu umeingia.
Bismillah.
Wewe mashallah, tuelezea kitu kizuri. Walipokuja ile mafukara wakamwambia Mtume wataka kitu, sasa wakaambiwa alete 33 33. Sasa mimi nina tabia siwezi kushika ile hisabu kwa 33. Katafuta lile tasbihi langu kubwa ile, kwa sababu linisaidie, lina 3 lina aseme lina 33.
Kubwa litakuwa ni 100 hilo.
Tamam, ama kama si hiyo nitafute kile kidude cha kupiga.
Almuhimu, na utumie ala,
Almuhimu nipate means ya kufanya ile calculation. Je, kimizani ya dini, maanake siku hizi subhanallah hata suruali ni dhambi bid'a. Sasa hiyo kutumia kitu aiwa kushika ile idadi, aiwa
yani kutumia ala kudhibiti idadi. Hakuna makosa. Wakati wa Mtume, wakati wa masahaba, Abi Huraira alikuwa akitumia, hata Sayyidatina Aisha alikuwa akitumia tende za koko za tende, akiweka mkebe kisha akimtaja Mwenyezi Mungu akiweka. Na ulama kadhaa kuanzia wakati wa tabi'in walikuwa wakitumia tasbih, na kunazo vitabu zimeandikwa, na wanaopinga tasbih hivi sasa ni watu wachache sana, yani hata mashekhe wa Saudia siku hizi utawakuta wote wameshika tasbih. Kwa hiyo hakuna, wajua, ukikataza hii itabidi pia ukataze na ile. Ile si ni digital ile. Sasa tusubiri igonge saa 2 pale saa kuswali, kuadhini na kuswali kwa kutumia saa ni bid'a, ni bid'a tena, bid'a ile fresh. Unajua kuna bid'a zingine za zamani kidogo, old bid'a, na kuna hizi fresh bid'a bado ziko kama saa. Sahaba gani ameswali kwa kutumia saa? Tabi'in gani ameswali kwa kutumia saa au ameadhini? Tabi'i tabi'in gani ametumia? Hakuna, hakuna. Swala ilikuwa ni vipi? Swala ni kuangalia tului alfajr, kuangalia zawalu shams, yani jua, tunafata jua, tunaangalia dhil zinapotoka, na hiyo pia ni jua, ndio ingia alasri, kisha tupate ghurub, tujue ni maghrib, kisha itoke shafaq al-ahmar ile ipotee, tujue sasa ni isha. Nani yuangalia shafaq al-ahmar? Nani yuangalia ghurub? Taib, haya mambo yamethibiti na aya au yamethibiti na maneno ya ulama? Ghurub nini? Sote tumetupa aya, sote tumezitupa aya, tumeziweka kando. Tufuata nini? Saa iliyotengenezwa na nani?
chini
Mushkil. Tukiingia katika sasa hii bid'a tutakuja kuchanganyikana. Hapa tunavyoswali, hii ni katika bid'a. Kuweka chini floor ni bid'a, kuweka carpet ni bid'a. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hakuna makapet, ilikuwa iko za ngozi walikuwa wakitumia, hasir zinaitwa katika hadithi, walikuwa wakiweka mambo katika sitting room zao, katika chumba zao wakiweka. Nani aliweka vitu? Yani masahaba hawajui khushu'i, hawajui kupenda msikiti. Sisi ndio tupenda msikiti. Yani tukitaka ile sasa, unajua kuna ile lugha ya kuwasha bana, nyinyi mwashinda masahaba kupenda msikiti, nyinyi mwashinda tabiina kupenda msikiti. Mbona hawakuweka matandiko? Walikuwa wakiswali wakisujudu kwenye mchanga. Mtume amesujudu kwenye mchanga. Msikiti ni ukuta tu, hapo alikuwa hawaweki floor. Hadithi kwenye Bukhari, hata Lailatul Qadri na mambo mengi ambayo kwamba hivi sasa yanayofanyika sivyo kabisa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tusema la, haya si hayajatufanya jamani, kwa vile tumeweka mazulia, isha itakuwa rakaa sita. Unajua kisujudu yani tamu zulia ya akhi. Tukiweka AC itakuwa rakaa saba. Msikiti yetu rakaa saba, tuna AC na zulia. Nani amfanya hivyo? La, rakaa zitabakia pale pale inshallah. Tia AC, tia ubani, tia mafuta, fanya, zitabakia 4 isha mpaka siku ya Kiyama. Hakadha. Na zile zitabakia 33, hata uwe na tasbihi subhanallah mara 33, alhamdulillah, hizi adhkar kuzidisha haina. Kwa hiyo hapa pako namna hiyo, na kuna vitu kadhaa katika sheria ambazo kwamba zimekuja baadaye na zikapokelewa na zimekhalifu kwa dhahir aya na zimekhalifu kidhahir